Gazeti lako la Amani linakuletea promotion kabambe ya Chemsha Bongo, ambapo msomaji unaweza kujishindia shilingi 500,000 kila wiki au tiketi ya ndege kwenda na kurudi Dubai na kukaa kwa siku 3. Unachotakiwa kufanya ni kununua gazeti lako la Amani kila Alhamis na kushiriki Chemsha Bongo iliyomo gazetini.
Risasi na Champion ndio majina ya magazeti nilionayo siku ya leo Septemba 24 mwaka 2016, rasmi kuweza kukuletea habari zilizoandikwa kwenye magazeti yetu. Gazeti la Risasi kubwa na ya kwanza, Padri Mkatoliki afunga ndoa na sista. Habari zote ni katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu, kukiwa kuna habari picha ikimuonyesha padri huyo Mkatoliki aliyefunga ndoa na sista siku ya ndoa yao. Gazeti hili pia limeendelea kuandika aifungia kanisa la KKKT, askofu afafanua kilichotokea. Zari Zarina Hassan the Boss Lady Zari versus Mobeto kimenuka tena, habari ambayo imeandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, usikose mtazamaji wangu. Lakini pia Wema asema Idris ni katuni, kukiwa kuna habari picha ya Madam Wema Isaac Abraham Sepetu na habari picha ya Idris Sultani katika mfumo wa katuni. Habari hii mtazamaji usikose uweze kujua ni kipi ambacho kilipelekea Madam kumuita Idris katuni. Kiundani zaidi itafutie nakala ya gazeti hili la Risasi Jumamosi la siku ya leo Septemba 24 mwaka 2016. Nyingine kubwa na nzuri kwako mtazamaji ni Chemsha Bongo. Nunua gazeti la Amani kila Alhamis na ujishindie hadi shilingi 500,000. Alikadhalika pia safari ya kwenda kula bata katika hoteli ya kifahari kwa siku 3. Na baada ya kusema hayo, hiyo ni habari ambayo inatuhitimishia habari zilizoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti lako pendwa, gazeti la Risasi Jumamosi. Tuligeuze katika ukurasa wa nyuma, mtazamaji ambaye unanifuatilia, gazeti hili limeandika Sangoma wanaswa na mafuvu ya watu. Sangoma wanaswa na mafuvu ya watu. Pia kuna habari picha ikionyesha fuvu lililonaswa, lakini pia kisa mitungi, Baby Madaa na Sister Fei wafanye uchafu. Kivazi cha Esther Kiama cha watoa denda wa Kware. Kivazi cha Esther Kiama cha watoa udenda wa Kware. Usikose habari hii kiundani zaidi. Lakini pia Flora Mvungi versus Njemba wazua utata ni habari ambayo imeandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, ambayo pia inatuhitimishia habari zilizoandikwa na kupewa uzito kwenye gazeti la Risasi Jumamosi. Kwa uchache tu, lakini kiundani zaidi mtazamaji, twende katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu uweze kupata japo highlights mtazamaji. Padri Mkatoliki afunga ndoa na sista ni kutokea Kilimanjaro katika hali isiyotarajiwa. Aliyekuwa padri wa kanisa la Roman Catholic jimbo la Moshi mkoani Kilimanjaro, Boniface Silayo ameamua kuachana na madhehebu yake ya Ukatoliki na kufunga ndoa na sista wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dr. Eliasifiwe Kileo. Risasi Jumamosi linakujuza zaidi. Habari hii mtazamaji inaendelea katika ukurasa wa pili hapa, usikose kujitafutia nakala yako uweze kuipata kiundani zaidi. Lakini kuhusu Wema kusema Idris ni katuni, gazeti hili limeandika ni kutokea Dar es Salaam, kweli ya kale hayanuki, ndivyo unavyoweza kusema, kwani licha ya Idris Sultani kuwahi kuwa mpenzi wake na bongo nzima kuitambua kama kapo ambayo ilitamba sana mjini, Wema Isaac Abraham Sepetu aka Madam amethubutu kusema kuwa zilipendwa wake huyo kuwa ni sawa na katuni. Chanzo ni nini mtazamaji wangu? Usikose habari hii kiundani zaidi, jitafutie nakala yako ya gazeti la Risasi Jumamosi la siku ya leo Septemba 24 mwaka 2016. Zari na Mobeto kimenuka tena, Dar es Salaam pia kimenuka tena, ndio unavyoweza kusema baada ya mzazi mwenzake wa star wa Bongo Flava Nasibu Abduli Diamond Platnumz, Zarina Hassan maarufu kama The Boss Lady Zari kutupia picha ya hereni kwenye mtandao wa kijamii na Snapchat, huku akitupa dongo kwa kusema aliyesahau dash dash dash. Habari hii mtazamaji inaendelea katika ukurasa wa tatu. Kazi ni kwako kujitafutia nakala yako ili uweze kuipata kiundani zaidi. Na hiyo ndio habari ambayo inatuhitimishia habari ambazo nimezichagua kukupa mtazamaji wangu kwa undani zaidi. Jitafutie nakala yako ya gazeti lako pendwa la Risasi Jumamosi la siku ya leo. Nilisogeze gazeti hili mtazamaji pembeni, nije kwako rasmi kwenye gazeti la michezo la Champion kuweza kukupa yale yote yaliyojiri kimichezo.
Omogi asema Okwi a wapi? Mkude asema Yanga nipeni shilingi milioni 80 mtafurahi. Usikose habari hii, na ni kwa nini adai shilingi milioni 80 na kipi na imefikia wapi huenda au kutaka kupata hizo milioni 80. Baada ya kutoa kauli hiyo ni kipi ambacho kimeongelewa na Yanga? Gazeti hili pia limeandika Kill Queens wasoteshwa TFF wakidai posho zao. Gerald Pique asema Shakira ni star akiwa kazini tu. Usikose habari hii kiundani zaidi. Kwa nini aseme kauli hiyo Shakira ni star akiwa kazini tu? Twende katika habari nyingine. Gazeti hili limeandika Yanga waamshwa usiku wafanya kikao. Usikose habari hii kiundani zaidi. Kikao walichokifanya usiku kimenaswa na gazeti lako la michezo la Champion na kipo ndani ya gazeti hili. Ukijitafutia na kujisomea nakala ya gazeti hili utaweza kujua ni kikao cha nini walichokifanya. Mtazamaji wangu, kazi ni kwako. Gazeti ni la Champion Septemba 24 mwaka 2016. Nyingine, gazeti hili limeandika wabunge wa Simba na Yanga kazi ipo kesho. Lakini pia Simba versus Yanga zimebaki siku 6. Mtazamaji wangu, usikose habari hii ambayo pia inakujuza zimebaki siku 6 kuelekea mchuano upi na ni kipi ambacho kimeandaliwa kwa ajili hiyo. Halikadhalika pia uweze kujua hata kiingilio kitakuwa gharama gani katika uwanja ambao utatajwa ndani ya gazeti hili. Mtazamaji, usikose kujitafutia nakala yako. Rasmi kabisa nimehitimisha na habari hiyo katika ukurasa wa mbele. Naomba kuligeuza gazeti hili kwa idhini yako mtazamaji wangu katika ukurasa wa nyuma tuweze kujua habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika unapotaja jina la Arsene Wenger kwa sasa unamaanisha jina la mtu mwenye rekodi na wasifu mkubwa sana katika mchezo wa soka barani Ulaya. Ni habari ambayo imeandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma. Lakini pia kwa upendeleo mtazamaji, gazeti hili limeandika pamoja na yote hayo, miaka 20 iliyopita mwezi kama huu lilipotajwa jina la kocha huyo kuwa ndiye atachukua mikoba ya kuinoa Arsenal kutokea London, England, mashabiki wengi wa England na Ulaya kwa kiwango fulani walipata maswali mengi vichwani mwao. Habari hii mtazamaji inaendelea katika ukurasa wa nyuma, usikose kujitafutia nakala yako uweze kuipata kiundani zaidi. Wenger asema Arsenal kupanda na kushuka ni habari pia ambayo imeandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma, na huo ndio uchache wa habari ambazo zimeandikwa na kupewa uzito kwenye magazeti yetu. Mtazamaji wangu, kuzipata kiundani zaidi tembelea website yetu www.globalpublishers.co.tz na hapo utazipata zote kiundani zaidi. Sina la ziada mtazamaji wangu, nikukumbushe tu kusubscribe ili usipitwe na uwe umejiunga kwenye familia ya kidigitali kutokea hapa Jumba la Habari. Mimi naitwa Kelvin Shayo, nikutakie wakati mwema.